Okay, karibu katika interview. So kwa mara ya kwanza tunafanya interview leo na JIDDAH. So tutakuwa hapa tukifanya interview na wasanii wengi na tutakuwa na interview nyingi kutoka Bongo Pictures. So kaa hapa, endelea kutufuatilia kuanzia leo, na hii ni ya kwanza kabisa, na leo tuko blessed na JIDDAH. So mimi namfahamu kwa jina la JIDDAH. So hivi ni kweli jina lako ni JIDDAH ama ni yaje?
Hapana, JIDDAH ni jina la usanii. Jina langu kamili ni Hamida Hamza.
Okay, Hamida Hamza. So kwa mara ya kwanza sasa nataka uniambie uliwezaje kuhisi, uliwezaje kufahamu kama unaweza kuigiza, yani katika maisha yako kwa mara ya kwanza?
Sikuwahi kuwaza, ila kutokana na kwamba nimekuwa napenda sanaa, ni kama kucheza hivi, kuimba. Kwa hiyo nikajikuta napenda pia na movies, nikawa natazama movies especially za Kinigeria na za Kihindi. Kwa hiyo nikajikuta na mimi labda someday nitakuja kuweza kufanya hivi, naweza, najiona kama naweza. So ikatokea mwaka 2020 ndo nikaanza harakati zangu za sanaa.
Okay, ni mwaka 2020. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi kabisa, mwaka 2020 ndio umeanza sasa harakati za filamu.
Harakati zangu.
Okay, sawa. Sasa tukija hapa kwenye Bongo Pictures mpaka kufikia mwaka 2020, maana yake ni kwamba Bongo walikuwa wameshafanya filamu nyingi sana. So watazamaji wa Bongo Pictures ambao wao pia wanakufahamu kama Zendaya kupitia filamu yako ya Changudoa Mchanaji, sio?
Ya Changu Mchanaji.
Nataka uwaelezee sasa namna ambavyo ulijoin Bongo Pictures, ulikutana nao ama ulisikia ukiwa wapi na ilikuwaje?
Nilikutana na Bongo Hoods. Actually not nilikutana, nilipata invitation kutoka kwa Rasi baada ya kuniona kwenye kazi zangu tofauti, especially nilikuwa na shoot Bagamoyo, filamu inaitwa Mateka. So nikapata hiyo invitation kwamba ananihitaji kwenye kazi yake, na akanielezea ni kazi ya aina gani, akaona na mimi nikaridhia ile kazi, nikasema sawa, naweza niifanye. Sikufikiria chochote but nimefikiria tu kuifanya. Kwa hiyo basi ndo it was my first movie kujoin kufanya nao Bongo Hoods. Kaendelea.
Okay. So kwa mara ya kwanza unafanya filamu. Filamu ya kwanza baada ya kuita ndio ilikuwa ya Changudoa Mchanaji, sio?
Sorry.
Yaani baada sasa last time ya kuinvite Bongo Pictures, sio? Maana yake ilikuwa kwa ajili ya Changudoa Mchanaji.
Hiyo ndio ilikuwa movie yangu. Ndio.
Okay. Wakati uko location sasa, ipi ilikuwa ni moment ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako kwa Bongo Pictures?
Moment zote nazikumbuka kwa sababu zilikuwa ni kitu tofauti kwangu, like sijawahi ku experience hivyo vitu, sijawahi kuwa set ya tofauti, kwa sababu nilikuwa na shoot na watu tofauti, obviously set zinakuwa tofauti, watu wanakuwa tofauti, na pia kule kukaa kwa watu kunakuwa tofauti. Lakini Bongo Hoods ilikuwa kama family, tunafanya kazi, tunakula pamoja, tunaimba like hip hop, watu wanafanya hip hop, wanafanya MC pale. Kulikuwa pale Block 40 kulikuwa na mtu ana nini kama kistudio fulani, so hivyo tulikuwa tuna, kwa hiyo nikajihisi ni family, yani every moment was treasured for me.
Okay. Yeah, okay, sawa. Sasa kimsingi ulifurahishwa na kila moment kwa tafsiri nyepesi, sio? Na wakati unafanya sasa, unaweza kutuambia mpaka leo kwako sini ambayo kidogo ilikuwa ina changamoto kuicheza, ina mambo mengi kimsingi ambayo ilikuwa nakuia ugumu kuifanya, ni ipi?
Katika movie zangu zote za Bongo au hiyo movie Changu Doa,
Changudoa Mchanaji, tuende hapa kwenye Changudoa Mchanaji.
Labda ile moment ambayo nilitakiwa mimi nilikuwa ni Changu Doa, sawa. Kwa hiyo kuna baba aliniita kwenye gari vile anapita tu anachukua mwanamke yote anayemuelewa. Kwa hiyo ile moment ya mimi kujifanya kama nilikuwa nafanya naye mapenzi, yeah, ilikuwa ngumu, lakini nilijikaza to the maximum. Kwa hiyo nikaifanya kwa sababu it was part of my character.
Yani ilikuwa kama mnafanya lakini haikuwa kweli.
Haikuwa ukweli, na nilikuwa natakiwa nitoe condom ikiwa kama imetumika, lakini yeah, so tukaifanya. Ilikuwa na ugumu wake.
Sasa ugumu hasa ulikuwa ni wapi? Yani
Basi tu vile kupretend, alafu na feel like okay, you have to act like that, Inakuwa kidogo
Kuonekana kama ndio umetoka kufanya nini.
Ehe.
Okay, nice. Sawa, kimsingi hiyo ni kwenye Changudoa Mchanaji, sio?
Mchanaji,
Kwa kumbukumbu zako sasa, au kwa kumbukumbu zangu mimi, baada ya Changudoa Mchanaji tulikuona katika movie inayofuata, tukakuona kwenye Cheche Kunywese, pia tulikuona katika Dili za Mchongo, tulikuona katika Almasi ya Dhahabu na zingine zingine kwa sasa hivi.
Dili za Mchongo. Hii ya recently hapa pia nini inaitwa hii, hawa jamaa wawili Scooby na Il Solo inaitwaje?
So okay.
Pia nilikuwepo kwenye, it was just a moment, nilienda kumwona Rasi, akaniambia embe fungua mlango tu mara moja na kufunga. Nikamwambia are you serious? Akasema eh, wewe fungua na funga. So nikafanya, kumbe ilikuwa ni scene ile.
Okay, simu kwa sana makosa.
End of the day nikaja nikaikuta, yeah. End of the day nikaja nikaikuta kwenye nini, nikamwambia Rasi, kumbe ile idea ilikuwa unataka tu nionekane na hivi. Yeah, it was simple. So
Okay. Kwa kimsingi sasa una movie ngapi Bongo Speeches?
tano, yeah, tano.
5. Okay, 5. Sawa. Sasa Bongo ina familia kubwa sana, ina mashabiki wengi, watazamaji wengi sana YouTube. So pengine una rafiki ambaye anatazama movie za Bongo Pictures.
Wengi wengi. Mimi pia niko corporately world, kwa hiyo nafanya kazi na watu unakuta kwambia kumbe na wewe uko Bongohoods, kwa mtu unaona kabisa kumbe kuna watu wanapenda nini unafanya. Watu wengi wapo ya.
Okay. Na tofauti na hivyo tukushangaa wao wanakuambia nini kuhusiana na Bongo Hoods na uwepo wako Bongo Hoods, wanasemaga nini?
Ni nzuri, wanapenda movie zetu, wanatushauri a lot, kwa sababu hata na sisi pia tunahitaji hivyo kushauriwa. Unajua huwezi ukafanya kitu cha peke yako, lazima upate mtu wa kukwambia hivi. Kwa hiyo mashabiki zetu wako pale kutuambia nini wanataka, vipi wanaona na jinsi gani tunaweza kufanya jambo wao wakalifurahia.
Okay, nice. Kwa waigizaji wengi wa Bongo Pictures, kwa namna ambavyo nawafahamu, wana vitu wanafanya tofauti na movies. Wengi sana ni artist wa muziki, so wachoraji, wengine wapambaji, wengine wasusi, yeah.
Yeah. Si wengine wanapika.
So wengine wapishi. Au kwa engo yako wewe ni tofauti na maigizo ya Bongo Hoods filamu, nini unafanya?
Mimi kama nilivyosema niko corporate world, kwamba nafanya kazi, kuna sehemu nafanya kazi. Kwa hiyo yeah, that's my life, the other life of me.
Okay, nice. Turudi Bongo Hoods Pictures. So ni filamu gani ambayo kwako wewe, mimi haukuwa mshiriki, lakini ukiitazama unaona hii filamu kali, napenda namna walivyofanya, walivyocheza, ni filamu yako bomba kabisa ya Bongo Hoods?
Tatu Chafu.
Tatu Chafu. Kwa nini?
Basi nimependa ule the gangster on it and the way people wanaibiwa and stuff. Yani kuna vitu vingi ambavyo nilivyoiangalia ile movie ni something real out of the life, vitu ambavyo vinavyoendelea katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah. Okay, Tatu Chafu ni filamu ya pili kwa Bongo Hoods Pictures baada ya Bongo na Flava, so ikafuata Tatu Chafu. Unadhani ni filamu gani ambayo baada ya Tatu Chafu inafuatafuata kidogo, inakanyaga kanyaga nyayo za Tatu Chafu?
Mungu wangu, wacha niseme Changudoa Mchanaji, kwa sababu it was the first movie ambayo iko tofauti na ilihusisha watu wa kike sana. Katika Bongohoods nimeangalia na kuangalia movie zao zote hazina watoto wa kike. Kwa hiyo that was the first movie ambayo ili include females artist na walionekanika, kwa sababu mimi nilikuwa malaya na malaya wenzangu wale wadada ni ma-artist. Kwa hiyo na wao walifurahia pia kucheza ule uhusika, kwa maana kwamba watatoka kwenye kazi nyingine, labda mtu atamwona anaweza ile kazi, basi anaweza akamuita kwenye kazi nyingine hivyo. So I think Changudoa Mchanaji pia kwa sababu ya comments za watu, a lot of comments zilitoka kwa ile movie, yeah, hivyo.
Okay, sawa. Na yupi ni mwigizaji bora kwako kutoka Bongo Hoods Pictures? Mwigizaji mzuri bora, unapenda namna anavyofanya?
Sitaki kustay kwenye nini mwigizaji bora, kwa sababu unaona wote tuko vizuri, kila mtu akipewa character unakuta anaiweza. Kidogo tu tunatakiwa kujirekebisha pale kwenye script ile, Sababu ya script, ukivaa script na character uliopewa haitokuwa shida kwa mtazamaji, yani kuona chochote kibaya, like something is wrong. Hata kama ulikuwa umevaa shati la ajabu ambayo haiko kwenye character yako, lakini mtu vile unavyoongea ile script yako, unavyofanya kiscript kicharacter, mtu anaweza akapotea kabisa na mazingira yako akawa na kusikiliza. Then, yeah. Kwa hiyo mi naona tujitahidi tu hapo, in a very small advice.
Okay. Kwa namna ambavyo filamu zinatoka Bongo Pictures, sometimes character cast huwa wanapishana. Kuna cast ipo katika hii movie, kuna huyu yupo katika hii movie, kuna yule yupo. Kwako wewe hapo kama JIDDAH, so kwa hiyo unahitaji au labda niseme kwamba ni mwigizaji yupi ambaye ungependa kukutana naye katika scene moja
Out of Bongo Hoods.
ndani ya Bongo Hoods?
CHATARA ADAM MCHOMVU. Sijawahi kukutana na ule mtu.
Okay.
Yeah.
Kimsingi ni ADAM MCHOMVU.
Yeah.
Tamani kuwa naye katika scene.
Kuwa na scene.
Nice. Adamu amesikia kwa mara ya kwanza hapa. Kuna kimsingi ni mwigizaji wako pia unamuelewa sio?
Hapana, waigizaji wote kama nilivyokuambia, waigizaji wote tuko vizuri kwenye Bongo Hoods. Ila kama ulivyoniuliza kwamba unapendelea kuwa na scene na mwigizaji nani, kwa mimi nimemchagua CHATARA.
Mpaka unamchagua, pengine kuna vitu
Nimependa the ghostness anayowekwa kwenye movies. Each movie yuko ghosted. So ile movie ya mwisho tu hapa ndo kidogo watu wakamjua, na ndio maana na mimi sasa hivi nimemsema kwa sababu watu washamjua kama ni wewe. Kwa hiyo yeah,
Okay, nice. So ukipewa time sasa umzungumzie director wa Bongo Pictures namna anavyofanya na kwa experience yako wewe ya kuwa naye karibu sana director wa Bongo Pictures, kwa namna ambavyo umekuwa naye karibu, kwa kazi ambayo umefanya naye kwa karibu na kwa namna ambavyo unamfahamu, utazungumza nini kuhusiana na yeye kwa engo ya filamu?
he's a worldwide thinker, kwamba anafikiria mbali, yani whatever he's doing. Bongo Hoods anavyoifikiria, most of our meeting ambazo tunakaa, anapenda sana kutoa view ya what Bongo Hood is na wapi anataka ifike Bongo Hoods, na tujitahidi vipi, yani tujitume vipi kuifikisha nini pale Bongo Hoods, na ikiwa ndani yake kuna mapendekezo na pia kuna watu na yani siku zote hamwezi mkaelewana at all. Kwa hiyo, like hamwezi mkawa mnapatana kila kitu. Obviously kunakuwa kuna yes and no. Kwa hiyo tunajitahidi kwa wale ambao tunaelewa Rasi anataka Bongo Hoods ifike wapi na sisi tufike wapi, tuko naye, tuna support wengi wao, tuna support wengi wao, tunafanya hivyo. Kwa hiyo Rasi ni one of the director ambaye yuko very kwanza smart, think wise, ana goals zake ambazo alishaweka juu ya hii Bongo Hoods. Kwa hiyo either way, mtaka ambaye atakaye support, ambaye hato support, it's okay for him so long he's taking this Bongo Hood to the world. Anasema sana nini yake, the aim ya Bongo Hoods na wapi tunatakiwa tufike na vipi sisi tunatakiwa tu survive, kwa sababu it's not only Bongo Hoods, it's about us as well, artist katika Bongo Hoods. Yeah, so he's smart, he's genius. Yeah, he's a piece of work.
Okay, nice, nice. Nice. So kwa sababu leo ni interview ya kwanza na wewe kama mwanamke, so unahitaji nikuulize kitu kuhusiana na hiki, kuhusiana na wadada. Kwa engo ya wadada juu ya ushiriki wao Bongo Pictures, then unauzungumziaje ushiriki wa wanawake katika movie ya Bongo Pictures na nini la pengine unaona?
Ushiriki ni uko, I don't know in which way umeniuliza, but naona sasa hivi tangu Changu Doa Mchanaji tunachukua artist wengi wa kike kwenye movie zetu. Sasa hivi tuna watoto wa kike like tunawaona. Kwa hiyo hata watoto wa kike pia wamepata mwamko mkubwa.
Mkubwa. Wadada tunao sasa hivi kwenye Bongohoodz, tuna movie kibao sasa hivi since Changudoa Mchanaji, kwa hiyo wamekuwa wameamka sana. Nyuma huko tulikuwa tuna kina Miriam, anaitwa nani yule, kina Chiku, yeah, wote walikuwa, lakini haikuwa na nguvu sana kama sasa hivi.
Miriam Eto.
Sasa hivi tunaona hadi movie ya mwisho tunaona kabisa kuna mwandishi wa kike, kuna wanawake wengi wanafungua mlango, huyu anaenda hivi. Kwa hiyo you can tell from since 20 ngapi, 21, movie za Bongohoodz zimekuwa ziki include sana watoto wa kike pia. Kwa hiyo na wanao wako nje huko wanaohitaji kuingia Bongohoodz, sisi tuna mfumo tunawakaribisha.
Hey, nice. So umechukua time kuwakaribisha, sio?
Yeah.
Hey, nice, nice. So nashukuru kwa mara ya kwanza leo tumekuwa na Jiddah na ndio interview ya kwanza kabisa kama nilivyokuambia. So kila nitakapokuwa hapa tutakuwa tunafanya interview na artist kutokea Bongohoodz Pictures. So fanya kutufuatilia, yo interview ni nyingi sana. Hii imekuwa ya kwanza, kutakuwa na ya pili mpaka ya 500. Maana artist wa Bongohoodz wako zaidi ya 500.
Ya tatu na ya nne.
Okay, nice. Mimi naitwa Karamas bana. Asante.